Mtazamaji, ni saa 10 jioni saa za Afrika Mashariki, nikitumai kwamba buheri wa afya mahali popote ulipo. Hujambo na karibu kwa takriban dakika 30 za taarifa zetu za mbio ya KTN. Jina langu ni Sama Amani, mwenzangu kwa lugha ishara ni Merisha Owiti. Karibu. Wafanyakazi na wahadhiri wa chuo kikuu cha TUM jijini Mombasa wameungana na wenzao kote nchini kuanza rasmi mgomo wao baada ya serikali kudinda kutekeleza mkataba wa makubaliano mwaka 2021 2025 na ule mwaka 2017 na mwaka 2025. Wakiongozwa na katibu mkuu wa UASU Josiah Odalo na katibu mkuu wa KUSU John Ongwang, wafanyakazi hao wamesema kwamba jambo jingine ambalo wanashinikiza ni kujadiliwa na kuhitimishwa kwa mkataba wa makubaliano wa mwaka 2025 na mwaka 2029. Wanasema kwamba hawatarejea kazini hadi matakwa yao yote yatakapotekelezwa.
Hapo ni pasta. Kama kawaida nasalia kuwa Mwanamvua Abdalla Mwamtunda kama mweka hazina wa chama.
Remember quite well, last year we did sign a CBA, which was supposed to be implemented in two phases. It was the national CBA for 2021-2025. We, as the unions, we did agree that the two phases would be implemented in July 2025-2026 and also July 26, 2027. To date, the government has not honored to remit 2.72 billion to all the universities. As a chapter, as a branch, TUM is supposed to get 57 million of that money. That money has not been wired to the universities, and that's why we're here striking.
Serikali imekuwa kutuchenga tu kila mara. Baada ya kubaliano wanaleta pesa nusu, wakisema hawakuweka kwa bajeti yao. Tuwaruhusu waende waweke kwa bajeti alafu wakamilishe. Tukishawapatia nafasi wanaenda wanalala, wanatusahau, wanajisibisha, na sisi tukilala hoe.
Hawasikii lugha yoyote mpaka watu waimbe, waache kufanya kazi, na sisi tuko tayari, tutawapatia kile wanachotaka. Kazi leo hatufanyi, madarasani watu hawarudi, maofisini watu hawatafanya kazi mpaka ile wakati wizara ama rais, maanake pia tunajua rais yuko Mombasa, twaomba sana asikie hichi kilio.
Na kwingineko ni kwamba baadhi ya Wakenya